Swedi tunakikoroga.
Sasa vipi mzee, mbona kama unakwepa?
Pole Saidi Swedi. Saidi Swedi. Yes, kwamba ataendelea kukoroga katika poti namba 1 kuonyesha mechi ya kwanza na timu ya kwanza, na atatafutia kwenye poti namba 2 kujua timu ya pili, na hapo tutapata mchezo namba 97. Twende Swedi. Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho katika fainali msimu uliopita, lakini pia wamebeba kombe hili pia mara mbili tangu kuanzishwa kwake. Anakwenda kukutana na nani? Kupata mchezo namba 97.
Hapo leo zinadunda sana.
Lazima Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wakiingia hatua hii baada ya kuitoa timu ya KMC na katika mchezo uliopita. Kwa hiyo Simba ni X, Dodoma ni Y. Mwalimu anaenda kuokota poti namba 3 ambayo ni X kwa moja na poti namba 4 ambayo ni Y. Tunaenda kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini kati ya Simba na Dodoma katika mchezo wao. Mwalimu, tutafutia X. X X kwa maana ya Simba. Simba atakuwa nyumbani cheza na Dodoma Jiji katika mchezo namba 97. Nadhani tuko sawa. Simba nimesema port number 1 ni X, port namba 2 ni Y. Kwa hiyo X amepata nafasi. Kwa hiyo Simba atakuwa nyumbani kucheza na
Na kwa tafsiri fupi tu kusema X tafsiri yake ni mtu ambaye atakuwa yuko nyumbani na Y ni kwamba atakuwa yuko
yuko nyumbani. Inategemea sasa tukishachanganya kwa maana ya kutamka, yes.
sawa. Ya kwa maana ya kutamka ni kwamba X ni nyumbani, Y ni ugenini, lakini baada ya kuchanganya ni kwamba utakayemtoa Y atakuwa ni
Atakuwa nyumbani, atakayenyanyuliwa ndo atakuwa nyumbani katika mchezo huo.
wa kwanza kunyanyuliwa ndio atakuwa nyumbani.
Yes, kwa sababu kama hapo tumefungua X, hatufungue tena upande wa pili.
Sawa.
Kwa mwalimu atakuwa sawa. Kwa hiyo tumepata mchezo wa kwanza.
Simba
Tunakwenda Dodoma Jiji.
kesho katika Dar es Salaam.
Gaga tuongoze kupata mchezo utakaofuata. Huu utakuwa ni mchezo namba 98.
Sana sawa sawa.
Azam FC mabingwa wa kombe la shirikisho kwa msimu wa 18-19 na wanakwenda kukutana na nani?
Rhino Rangers ya Tabora.
Rhino Rangers kwenye ligi daraja la kwanza wakahangaika kutoshuka daraja, lakini katika kombe la shirikisho wametinga hadi hatua ya robo finali. Kwa hiyo kule Azam alitoka kwenye X
Na ndio timu pekee kutoka ligi daraja la kwanza ambayo yuko kwenye hatua
kwa maana ya robo finali, lakini kwa kufuatilia kila msimu tumekuwa na timu kutoka madaraja ya chini inafika mpaka nafasi ya juu. Mwaka jana tulikuwa na Sahara ilifika nusu finali, lakini tulikuwa na timu ya Dar es Salaam inaitwa Panama ilifika mpaka hatua ya 16. Kisha kuwa na Buselesele kutoka wilayani huko Geita ilifika mpaka hatua ya 16. Kwa hiyo shindano hili limekuwa na kusanyika timu ambazo usitegemee zinafanya vizuri katika mashindano. Hata ukifuatilia wanaokimbizana kwenye ufungaji ni timu ambazo zilishatoka. Kuna mtu anaitwa Benjamin Dominic anatoka timu inaitwa Itezi huko, ishatoka karibia raundi 4 nyuma, lakini bado ana goli zake pale juu. Kwa hiyo shindano limekuwa ni liko wazi, yote ambaye anafanya vizuri anaweza akashiriki. Sawa. Mahali tutafutie nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini. Ili hali Azam ni X, Rhino ni Y.
Maalim ukiitwa unaweza kuwa hana haja kwa haraka.
Y. Y. Y kwa maana ya Rhino Rangers ambao mchezo uliopita wa kombe la shirikisho walicheza katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga, na hii ni kutokana tu na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuwa katika matengenezo makubwa ya hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo uwanja ule umefungwa tangu kutoka mwezi wa pili. Kwa Rhino michezo yake anachezea katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Kwa hiyo huo ni mchezo namba 98.
Kwa hiyo Rhino atakuwa yuko nyumbani.
Tumebakisha kwa maana ya nusu fainali sasa. Rhino atakuwa nyumbani kumkaribisha Azam katika robo fainali. Yes, sawa. Twende katika mchezo unaofuata, tupate timu ambao utakuwa ni mchezo namba 99, tuone nani anaweza kaumana na nani.
United kutoka Mara ambao wamemtoa Ruvu Shooting kwa mabao 3-2. Anaenda kukutana na nani katika mchezo huo ambao utakuwa ni namba 99?
Ambaye kwenye nusu fainali anakutana namba 100.
Namungo. Namungo wana fainali wa msimu uliopita. Amecheza dhidi ya Simba kwa msimu uliomalizika.
Na ndio wawakilishi wa kombe la shirikisho.
Kwa hiyo mechi namba 99 tunamkuta Biashara dhidi ya Namungo. Nani atakuwa nyumbani? Nani atakuwa ugenini?
Maalim Saleh tusaidia
X kwa maana ya Biashara. Biashara atakuwa nyumbani katika uwanja wa Karume mjini Musoma kuwakaribisha Namungo katika hatua ya nusu fainali, katika mchezo hatua ya robo fainali ya tatu na robo fainali ya nne. Atuongoze mwalimu ambao atakuwa ni mchezo namba 100. Atuongoze Swedi, Hussein atuongoze kuweza kutambua nani anacheza na nani katika mchezo namba 100. Young Africans, mabingwa wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho lililorejea chini ya udhamini wa Azam, watakutana na Mwadui kutoka Shinyanga. Kwa hiyo huo ni mchezo namba 100. Nani atakuwa nyumbani? Nani atakuwa ugenini? Mwalimu atamalizia kutusaidia kujua nani nyumbani, nani ugenini. Right. Mwadui. Kwa hiyo Mwadui atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa maana ya kusoma michezo inavyosomeka, inapaswa kusomeka Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mechi namba 97.
Dodoma Jiji,
98 itakuwa ni Rhino dhidi ya Azam FC.
Azam,
Mechi namba 99 Biashara dhidi ya Namungo.
Biashara,
Mechi namba 100 ni Mwadui dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo hapo tumepata michezo minne ya robo finali. Kwenye nusu finali kama mnakumbuka, 97 anacheza dhidi ya 98 na 98 atakuwa nyumbani katika mchezo huo. Tuko sawa? 98 ni Azam na ni Rhino dhidi ya Azam, anacheza na mshindi kati ya Simba dhidi ya Dodoma.
Azam
Hiyo ni nusu finali ya kwanza. Ya pili dhidi ya 100.
99.
Kwa hiyo 99 ni Biashara dhidi ya Namungo na mshindi wa Mwadui dhidi ya Yanga. Hii itakuwa ni nusu finali. Nusu finali ya kwanza itachezwa katika uwanja wa Majimaji Songea, na nusu finali ya pili itachezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Jamani, tuko sawa? Nusu finali ya kwanza itakuwa ni Songea, ya pili ni Tabora. Na kwa maana hiyo hapa sisi tumefikia mwisho kuonyesha kwamba hatua ya robo finali nani anacheza na nani, nusu finali nani anacheza na nani, na tarehe ya robo finali kama ambavyo ratiba yetu inaonyesha ni tarehe 25, 26 mpaka 27 mwezi huu kwa hatua hii ya robo finali, na hatua ya nusu finali itachezwa mwanzoni mwa mwezi Julai kama ambavyo ratiba inaonyesha mpaka sasa kwamba mwanzoni mwa Julai kuanzia Juni mwishoni mpaka Julai mwanzoni ni kipindi cha nusu finali, na mpaka sasa tarehe zake kama ambavyo zimetangazwa tutegemea kuwa Julai katikati, nafikiri tarehe 18 huko kutakuwa na lolote katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Kwa hiyo.